Na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa ameingia nchini. Wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili, kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani? Stori zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi mkubwa sana. Head coach akishafika nchini ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi la ufundi yote, kwa maana kama kocha msaidizi mtamjua, physio mtamjua, sijui fitness coach mtamjua, sijui daktari gani mtamjua, meneja, ile safu yote ya benchi la ufundi ya Young Africans yote mpaka yule analyst tutakwenda kuwatangazia immediately baada ya kocha mkuu kufika. Kwa hiyo tutakwenda kupanga lineup yetu wote. Kwa pale mtapata majibu yenu kwamba waliokuwepo bado wapo au wameletwa wengine, nani kabakia pale kwenye ile safu. Hiyo tutalifanya ndani ya wiki hii inshallah, kwa maana ya kutambulisha safu yetu ya benchi la ufundi. Hii ni wiki ya furaha kwa wananchi na ni wiki ya moto kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanakuja kwenye klabu yetu. Jambo la nne ni kuhusu wiki ya wananchi. Hapa nako tumekuwa kiuliza bana, unajua lazima tujiandae kidogo, sisi tuko mikoani, tujue mapema wiki ya wananchi ni lini, tuanze safari kujiandaandaa kidogo na nini. Tumelisikia pia hili wanachama wetu, na niwaambie kuhusu maandalizi ya wiki ya wananchi kwa 80% mambo yanakwenda vizuri. 80% kwa maana ya timu tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo. Timu kweli tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo na itatua nchini ndani ya mwezi huu inshallah, itatua hapa. Timu kweli, sio timu ya mchongo, timu kweli, timu ambayo ikifika hapa ni kama mnashuhudia tena fainali nyingine ya kafu hivi. Timu kweli itatua hapa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Hii wiki ya wananchi mnafahamu pia huwa inaambatana na burudani ndani yake, si ndio bwana? Sasa kwenye sekta ya burudani nafikiri kwenye top artist wa Tanzania, top artist wa Tanzania, wale A artist wa Tanzania top kabisa, ukimention top 5 wote ni Yanga, si ndio bwana? Wale A-list artist wa Tanzania watano bora ukiwataja pale wote ni Yanga. Kwa hiyo kwa maana yako kwenye wiki ya wananchi sasa sio tu burudani ya mpira, tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi. Bora kabisa barani Afrika tutapata performance yao kwenye wiki ya wananchi. Na watu wakiuliza hapa sasa, kwa hiyo mtawaunganisha wote kwenye jukwaa moja? Ndio. Wote mnawajua na mnajiuliza uliza, wote ambao ni wa Yanga watapanda kwenye jukwaa la wananchi kwa heshima ya klabu yetu na watoa burudani wa Tanzania siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwa kwenye lebo fulani akatoka, atakutana na bosi wake siku hiyo na wataimba. Hivyo tunafanya mpango waimbe nyimbo ya pamoja ya Yanga wote. Piga chorus verse namba 1, verse namba 2, piga kidogo kibwagizo wote. Huyu anaweza akaanza yo, huyu akapiga kidogo. Yaani tunawachanganya. Nyimbo ya Yanga inatoka hapo. Kwa hiyo A-list ya wasanii bora barani Afrika wataperform kwenye wiki ya wananchi. Na nimeona msanii wetu sasa hivi Diamond ana kichallenge kimoja pale, ile mapiano ile pigwa hivi sijui nini. Kaambia Diamond achia ngoma wananchi waizoee. Ili tukifika kwa Mkapa siku hiyo ni kusimama ni nde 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 nde. Hakuna kupoa. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, burudani ya wiki ya wananchi kwa mwaka huu ni burudani ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu tuna burudani ya wasanii wakubwa barani Afrika ambao wanakuja kutumbuiza siku hiyo. Lakini pia tumejitahidi kuboresha Kuweka vitu ambavyo vina upekee wake. Wako wageni tumewaalika kwa upande huu wa burudani kutoka nje ya Tanzania ambao watakuja pia kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani. Pre-season ni lini? Hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia Julai 10 wachezaji wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Julai 10 players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri. Tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi, kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye camp ya timu yetu. Haya ni maswali matano ambayo nimeona kwanza kabla sijawaeleza ambacho kikubwa tumewaitia siku ya leo, ni yatolee ufafanuzi kwanza ili wanachama na mashabiki wetu wajue haya yote ambayo wanayauliza uongozi wa klabu yao unayafanyia kazi. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya moto, ni wiki ambayo wananchi watakwenda kupata furaha kubwa kwelikweli. Sasa basi.